Katoto ka Yesu ameshangaa kusikia Waislamu watapewa mahurlaini, alafu akauliza hivi, akasema tumepata Qur'ani kwamba Waislamu wenye kufa vizuri na Mwenyezi Mungu wamekufa walikuwa sawa, wenye imani wale, mojawapo katika zawadi watakaopewa Waislamu wazuri siku hiyo akhera peponi, watapewa mahurlaini, wanawake wazuri.
Sawa sawa. Ndio.
Wengine watapewa wanawake 72, wengine watapewa chini au 72. Unaona bana, watapewa wanawake.
Ndio.
Hicho kitu kinawashtua Wakristo sana.
Sana. Unajua kwa nini? Kwa sababu Ukristo, yani tunavyofundishwa maadili tangu watoto, tunafundishwa katika modest au unyenyekevu au kujikana, yani kutokuwa kwenye anasa. Sasa moja ya anasa ni kuwa na hao wanawake wengi, kunywa pombe, vyote hivyo vinaonekana ni anasa. Yani starehe starehe zile zote zinaonekana ni anasa. Kwa hiyo unaposema mwanaume anaenda kupewa wanawake bikira 72 au chini hapo, tuseme kuanzia wawili watatu kwenda mbele, kwa ajili ya kufanya nao mapenzi au tuseme ngono, tunaona ni anasa ambayo ipo katika mambo ya uchafu, sio usafi. Na hicho kitu kinaweza kumtamanisha, yani ni kitu, kwa mfano wewe ukinitamanisha bana, twende klabu fulani tukanywe pombe kule kuna mademu wakali, hicho kitu kitanivutia mimi kwenda kwa sababu ya tamaa za kishetani. Ila ukiniambia mbingu ipo hivyo, hata mimi mwenyewe nashtuka kweli, hapo tupo paradiso, alafu mambo yaliyopo pale ni kama mambo yanayofanyika kwenye klabu za kidunia hii. Kiukweli kweli inashtua kwamba hivi vitu kweli ni vitu vya Mungu kweli, au ni mtu alikuwa anataka kwa ajili ya kuwavutia Waislamu waende wakapigane vita.
Sasa hao ni Wakristo.
Ndio.
Hiyo ni wazo la Kikristo, na wazo la Kikristo haiko elimu ya Mungu.
Ndio. Sawa sawa.
Wakristo wanawaza kama Ukristo unavyosema, hawawazi kama vitabu vinavyosema.
Sawa sawa.
Unaona bana?
Sawa sawa.
Ehe, na ndicho kinachowashangaza. Unaona hata katoto ka Yesu kashangaa kama vile na wewe umepiga msumari. Ni kweli, itakuwaje mbinguni ndio watu wapewe vitu vya anasa vilivyokuwa vinafanyika duniani?
Ni kweli tunashangaa. Yani ni kama mmeambiwa msizini, yani kama vile watoto tulikuwa tunaambia jamani, sasa hivi unasoma usilale, utalala ukimaliza kusoma. Haya, hata shule tunavyosoma usijihusishe na mambo ya mahusiano ya mapenzi shuleni hapa sekondari, sijui primary, utaenda kufanya ukiwa chuo. Yani ni vitu fulani ambavyo vimekaa kianasa anasa ya kawaida ya kidunia dunia. Labda sasa jamani, msifanye zinaa hapa duniani, mtaenda kufanya zinaa mbinguni kwa Mungu.
Sasa ni wao kutokujua.
Ndio.
Mungu anapokupa mwanamke anakuwa amekosea?
Hajakosea.
Hajakosea.
Ndio.
Sasa kwa mawazo ya Mkristo finyo juu ya imani yake, ndo anaona kama hilo haliwezekani.
Ndio. Ndio.
Hiyo ni jambo lisilowezekana kwa akili ya Mkristo, sio kwa akili ya msomi.
Okay. Sawa sawa. Okay.
Unaona bana? Lakini kwa Kristo kuna wasomi ambao hawafikirii hilo, lakini kwa Mkristo mwenye mawazo mfinyo ndo anawaza hivyo.
Okay. Okay.
Haya, tuache sasa kwenda kusema kwamba Waislamu haya wamekosea. Ni andiko gani katika Biblia ima katika Qur'ani kwamba mtu hawezi kuwa na mwanamke peponi?
Katika Biblia pale kwa mwanamke Msamaria, nafikiri kitabu cha Yohana, sina uhakika ngapi, Mungu alisema kwamba Yesu Kristo alisema kwamba mbinguni hakuna kuoa na kuolewa, hakuna kuoana tena.
Hakuna popote Yesu alisema vile.
Okay. Ila kuna andiko kama hilo, japo sina uhakika jinsi ya kulinukuu, lakini najua kama kuna andiko hilo Yesu alikuwa anaongea akasema sasa atakuwa mke wa nani kule, labda amekufa kaolewa tena, amekufa kaolewa tena. Akasema mbinguni hakuna kuoa na kuoana tena.
Hakuna kwenye Yesu alisema mbinguni hakuna kuoa ima kuoana. Hakuna.
Okay.
Neno mbinguni ni mawazo ya Wakristo.
Sawa sawa.
Yesu alisema siku ya Kiyama,
Okay.
siku ya watu kufufuliwa. Siku hiyo hakuna kuoa ima kuolewa. Acha tutafute ile andiko. Luka 25, 24 nafikiri.
Sawa. Luka 20 mstari wa 34 na mstari wa 34.
Unapata 20 34.
Ndiyo.
Ndio hapo.
Mstari wa 34 anasema, okay, anasema ngoja nianzie 31.
Anzia 31.
Hata watu okay, anaanza hivi. Wakasema, Mwalimu, Musa alituandikia ya kuwa mtu akifiwa na ndugu yake mwenye mke lakini hana mtoto, na amtwae huyu mke ampatie ndugu yake mzao. Basi kulikuwa na ndugu saba. Wa kwanza alioa mke akafa hana mtoto. Wa pili akamtwaa yule mke akafa hana mtoto. Hata watatu akamwoa na kadhalika, wote saba wakafa wasiache watoto. Mwisho akafa yule mke naye. Basi katika ufufuo atakuwa mke wa yupi? Maana aliolewa na wote saba.
Unaona hapo, katika ufufuo atakuwa mke wa yupi?
Ndiyo. Sawa sawa.
Twende kazi.
Yesu akawaambia, wana wa ulimwengu huu huoa na kuolewa, Lakini wale wahesabiwao kuwa wamestahili kuupata ulimwengu ule na kule kufufuka katika wafu, hawaoi wala hawaolewi wala hawawezi kufa tena, kwa sababu huwa sawasawa na malaika, nao ni wana wa Mungu kwa vile walivyo wana wa ufufuo. Lakini ya kuwa wafu hufufuliwa, hata na Musa alionyesha katika sura ya kichaka hapo alipomtaja Bwana kuwa ni Mungu wa Abraham na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo, naye ni Mungu wa wafu, naye si Mungu wa wafu, bali wa walio hai, kwa maana kwake wote wanaishi.
Basi. Umelielewa hilo andiko?
Nimelielewa ndio. Yaani bado uelewa wangu bado umebaki pale pale kwamba tukishafufuliwa hakuna tena kuolewa na kuoana, kwa sababu baada ya hapo tunakuwa kama malaika.
Unaona, baada ya hapo sasa, kabla ya baada ya hapo, ule mwanamke alisema kwa ule aliyemuuliza, alimuuliza siku ya ufufuo atakuwa ni mke wa nani?
Ndio. Okay. Ndio. Okay. Okay.
Yesu anamjibu swali lake, siku hiyo ya ufufuo hakuna kuoa ima kuolewa.
Kwa sababu watu watakuwa kama malaika.
Watakuwa kama malaika kwa sababu waishafufuka.
Ndio.
Wakati huo hakuna kuoa ima kuolewa,
Ndio. Wala hakuna kufa tena.
hakuna kufa wakati huo wa kufufuka.
Okay. Ndio.
Maana mnapofufuka ni kufufuka. Sasa wakati huo hakuna kuoa ima kuolewa, ndio kiama.
Sawa sawa. Okay.
Bimaana siku ya kiama hakuna kuoa ima kuolewa, ni kipindi tu hicho cha siku ya kiama, hakuna kuoa hakuna kuolewa, kwa sababu watu wako katika msukosuko.
Okay.
Nani ataingia motoni? Nani ataingia peponi? Ya mimi nilifanya nini? Nakumbuka niliiba vya watu, nakumbuka nilienda kuchukua mke wa watu. Na kila mtu atakuwa katika msukosuko, watu wanaongoja wahukumiwe. Ndio ile siku ya kiama.
Basi kutokana na ile andiko, aidha ni kushikilia imani au nini, Wakristo wote kwa kupitia ile andiko wao kutafsiri wanakotafsiri ni kwamba ukishakufa ukifufuliwa na Yesu hakuna tena kuoa wala kuolewa.
Ni kweli hapo, ni kweli, haijawa peponi, ingali kiama.
Yaani vyovyote, ili mradi tumeshakufa na kufufuliwa, baada ya hapo hakuna tena kuoa wala kuolewa.
Ni akili ya Mkristo, sio maandiko.
Ndio, yeyote yule, yani Mkristo yeyote kutoka na ile andiko yeye anatafsiri hivi.
Mkristo ile andiko akitafsiri anatafsiri kinyume. Hapa Yesu anasema ni siku ya ufufuo, na siku ya ufufuo hakuna kuoa wala ima kuolewa, hakuna chochote mtu atafanya, kwa sababu ni siku ya msukosuko.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Hakuna muda wa kuoa, hakuna muda wa kuolewa, kwa sababu ni siku ya msukosuko, siku ya shida, siku ya matatizo. Kila mtu anaanza kulilia nafsi yake, mimi nitaingia motoni au nitaingia peponi? Kila mtu wakati huyo anajijutia nafsi yake. Hakuna habari ya kuoa ima kuolewa.
Okay.
Unasikia? Kwa hiyo Yesu alipojibu, alijibu ni siku ya kufufuka, sio baada ya hapo itakuwaje maisha ya baadaye. Tutakwenda sasa maisha ya baada ya hapo, watu wakishahukumiwa, hawa wenyewe wataingia peponi, hawa maisha yao itakuwaje? Tutakwenda kwenye maandiko, lakini kabla ya hivyo, hapa kwenye kiama hakuna kuoa ima kuolewa, kwa sababu ni muda wa majuto, ni muda wa kila mtu kujutia alichokifanya. Ni mtu wakati huu kila mtu anajiuliza, jamani, mimi kwa kile nilichokifanya, kila mtu na wasiwasi yake.
Lakini tukihesabu kutoka hapo hapo, kasema hakuna kuoa, hakuna kuolewa, hakuna kufa tena. Si ni maana yake ndo hayo hayo ni maisha ya moja kwa moja. Yaani kwamba tunahataja haya, je, kwa hiyo je, baada ya kufufuliwa tuseme Waislamu mnaamini kuna kufa tena?
Ilikuwa hapana.
Sasa kama hakuna kufa basi kaweka hivi vyote pamoja, kuolewa, kuoa na kufa tena, vyote havipo. Watu wanakuwa kama malaika.
Kuna maisha ya kiama na kuna maisha baada ya kiama. Yote hautasema ni kiama tu, kiama tu, kiama tu. Hapana. Kuna muda wa kiama na kuna muda baada ya kiama.
Sawa sawa.
Huyu muda wa kiama watu wako tu hai kwa sababu wanangoja wahukumiwe.
Okay.
Na baada ya kiama watu tu wako hai, hakuna kufa tena.
Okay. Okay.
Wataingia motoni, watadhalilika, hawatakufa.
Okay.
Wataingia peponi, wakuingia peponi hawatakufa. Kwa hiyo baada tu ya kufufuliwa hakuna kufa.
Okay.
Unaona bana? Sasa kuna kipindi cha kiama na kuna kipindi ya baada ya kiama. Sasa hiki kipindi cha kiama ndio Yesu alisema hakuna kufa, hakuna kuoa, hakuna kuolewa.
Okay.
Ndio madhumuni ya Yesu.
Sawa.
Lakini sasa baada ya kiama, tusomee Isaya 65.
Mstari wa ngapi?
65:20, waanzie pale.
65:20.
65 20.
20. Anasema hata kuwapo tena mtoto wa siku chache, wala mzee asiyetimia siku zake, kwa maana mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100.
Simama, rudia tena 20.
Mtoto atakufa mwenye hata kuwepo tena mtoto wa siku chache, wala mzee asiyetimia siku zake, kwa maana Mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100, bali mtenda dhambi mwenye umri wa miaka 100 atalaaniwa.
Anza 20. Hiyo sasa ndio Biblia. Biblia kwanza inatuonyesha kama watu watakufa.
Okay.
Sisi Qur'ani imekataa, hakuna kufa.
Okay.
Sawa baba, eh?
Ndio.
Ndio sababu nikwambia Biblia ni kitabu cha ajabu.
Okay.
Hapo kwanza unatuambia watu watakufa, lakini watakufa ni wazee kabisa.
Okay.
Unaona bana?
Ndio.
Ehe, kisha kitabu hapo kinatuambia na mtoto atakuwa na umri mrefu. Kumbe watoto watakuwa na mtoto hawezi kuwa wakati hajazaliwa.
Okay.
Na mtoto akizaliwa maanake kuna mume na kuna mke.
Okay.
Twende kazi kwa hiyo hiyo andiko.
Kwani hii ndo anaongelea baada ya kufufuka?
Twende, hiyo ni baada ya kufufuka, si maisha ya milele hiyo, ni maisha ya paradiso hiyo. Ni baada ya kiyama hiyo.
Ndo aliyokuwa anaongelea Isaya hapo.
Ndio ameongelea hapo.
Okay. Hawatajitaabisha kwa kazi bure, wala hawatazaa kwa taabu, kwa sababu wao ni wazao wa hao waliobarikiwa na Bwana, na watoto wao pamoja nao.
Na watoto wao pamoja nao. Twende kazi.
Na itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba nitajibu, na wakiwa bado wanena nitasikia.
Twende kazi.
Mbwa mwitu na mwanakondoo watalisha pamoja, na simba atakula majani kama ng'ombe, na mavumbi yatakuwa chakula cha nyoka. Hawata dhuru wala kuharibu katika mlima wangu mtakatifu wote, asema Bwana.
23.
Hii ndio nipo 25.
Twende 23 sasa.
Nirudi 23. Hawatajitaabisha kwa kazi bure, wala hawatazaa kwa taabu, kwa sababu wao ni wazao wa hao waliobarikiwa na Bwana.
Simamia hapo.
Okay.
Hawatazaa kwa tabu.
Okay.
Kuzaa nini?
Watoto manake.
Sasa utazaa mtoto kwa kitu gani? Hawatazaa watoto kwa tabu. Yaani watazaa kwa usalama watoto.
Okay.
Sasa unaambie sasa we simulizi kwa elimu yako, kama mtu siku hiyo peponi atazaa, atazaa kwa nani?
Mimi sijui kama peponi kuna kuzaa.
Si kitabu hicho.
Lakini si unajua mimi hapo hujanionyesha kama ni kuhusu peponi.
Yaani kuhusu peponi, anzia 16.
Nisome 16.
Anzia 16.
Hata itakuwa yeye aliyejibariki duniani atajibariki kwa Mungu wa kweli, naye atakaye apa duniani ataapa kwa Mungu wa kweli, kwa kuwa tabu za kwanza zimesauliwa na kwa kuwa zimefichwa machoni pangu.
Unaona? Twende.
Naona bado anaongelea duniani.
Anasema vitu vya duniani na vya mbinguni. Siku hiyo vya duniani vitakuwa vya mateso, lakini huko mbinguni itakuwa ni siku ya furaha. Anza tena 16.
Na usomea tena huu mstari unaonyesha kwamba hivi vitu vitakuwa vinafanyika duniani. Anasema hata itakuwa yeye atakayejibariki duniani atajibariki kwa Mungu wa kweli, naye atakaye apa duniani ataapa kwa Mungu wa kweli, kwa kuwa tabu za kwanza zimesauliwa na kwa kuwa
Soma. Ndio. Ndio. Simamia hapo. Tabu za kwanza zimesauliwa.
ndio
Wapi, wakati gani, kipindi gani tabu ya kwanza itakuwa imesauliwa, mateso ya duniani imekwisha, shida za duniani zinakwisha, itakuwa ni kipindi gani?
sijajua hapa, lakini kwa andiko inaonyesha ni duniani.
Ndo akhera. Vitu vyenyewe unajua bwana simulizi. Dunia matatizo yake yote na shida yake yote itakwisha. Basi nani mwenyewe ajui hapa? Na mwenyewe hakusoma anajua tabu ya duniani itakwisha, shida za duniani zitakwisha. Hakuna hicho kipindi, ni kimoja tu, wakati tu wa akhera, wa peponi, kuingia peponi, ndio maisha ya milele hiyo. Twende, endelea.
Okay, mstari wa 17, maana tazama mimi naumba mbingu mpya na nchi mpya, na mambo ya kwanza hayatakumbukwa wala hayataingia moyoni.
Basi maisha ya duniani yatakuwa imekwisha. Hiyo inakuwa ni kipindi cha akhera sasa.
Lakini hapa Mungu hajasema hela, akasema ni mbingu mpya na nchi mpya. Maana yake hawa ni watu wa kwenye nchi.
Mimi ndio nasema akhera, si lugha zinaachana.
Okay.
Mtu anaweza kasema akhera, usiseme akhera, utasema peponi, usiseme peponi, utasema uzima wa milele. Si majina yako mengi.
Okay, unaweza kusema nchi mpya, maana yake kwa hapa imetumika nchi mpya.
Unaweza kusema nchi mpya, nchi mpya, mbingu mpya, yote ni majina ya peponi.
Okay.
Yote inaitwa ni majina ya peponi. Unaweza kusema uzima wa milele, unaweza kusema paradiso ya mbinguni, majina yako mengi.
Okay.
Lakini wanakuambia kipindi hicho ndio kipindi cha watu kuingia kwenye paradiso mpya.
Okay.
Unaona bana? Sasa wanakuambia siku hiyo haitakuwa bile vya duniani, mateso mlikuwa nayo duniani ndio yenyewe mtakuwa nayo siku hiyo.
Okay.
Hapana.
Lakini Wakristo tunajua kwamba Yesu atarudi, kutakuwa na utawala wa haki ambao utakuwa utawala ambao utakuwa hauna dhambi hapa duniani, watu watakuwa hawana dhambi, wataishi kwa raha. Hiyo ni kabla ya hukumu kwa miaka 1000.
Tunajua hivi watakaohukumiwa kuingia motoni bi maana ni wale wenye madhambi.
Hiyo sasa ni kabla ya hukumu. Kutakuwa na utawala wa miaka 1000. Kwanza atakuja mpinga Kristo, yani tuseme shetani huyo mpinga Kristo atatawala kwa miaka 7. Baada ya hapo sasa utaondolewa, alafu kutakuwa na utawala ambao huo utakuwa yani watu watakuwa wanaishi ambao hawana dhambi. Wakati huo wale wenye dhambi wote watakuwa ni wamekufa.
Alafu hapo utatawala. Kipindi hicho hakuna dhambi, hakuna nini. Watu wakiwa bado duniani hapa hapo, huko sio mbinguni, unazungumzia duniani. Kwa Wakristo wanajua hilo. Kwa hiyo inawezekana hata Isaya hapa, japokuwa mimi andiko sijai kulisoma, nafikiri waliosoma wanaweza kawa wanaelewa kwamba anaongelea duniani si mbinguni.
Sasa sikiliza simulizi, ngoja kwanza.
Ndio. Ndio.
Unaposikia pepo, unajua pepo itakuwa ni nini? Bwana anapokuwa anasema mbinguni, si kwamba mbinguni mbinguni juu, a a. Maana hiyo unasikia peponi, usifikiri itakuwa ni juu, maana ni ardhi Mungu ataitoa, anatia mpya, ndio itakuwa paradiso ya watu kuishi milele.
Okay.
Haitakuwa kwa maana kwa watu wako juu, a a. Hii ardhi Mungu ataitoa, anaweka ingine. Tusomee kitabu cha Zaburi kisha turudie hapa hapa. Kitabu cha Zaburi 37.
Naona hapa kuna mstari 22 anasema, maana waliobarikiwa na Bwana watairithi nchi, nao waliolaaniwa naye watakatiliwa mbali.
Ndio hiyo, 22, 37 22 eh?
Ndio.
Ndio hivyo. Unaona bana 37 20. Oh, okay, ndio hapa hapa.
Sawa, 37:22 anasema, maana waliobarikiwa na Bwana watairithi nchi, nao waliolaaniwa naye watakatiliwa mbali.
Unaona bana, watu watairithi nchi.
Okay.
Ukisoma na Qur'ani 107 aya ya 105, Qur'ani 21 105 wanasema tumeandika kwenye Zaburi watu watairithi nchi.
Okay.
Qur'ani 21 107.
Inasema nasi hatukukutuma ili uwe rehema, 21:107 au 105.
107. 21 105.
Na hakika tulikwisha andika katika Zaburi baada ya kumbukumbu ya kwamba nchi watairithi waja wangu waliowema.
Unaona bana. Kwa hiyo hii nchi itaondolewa, itawekwa nchi mpya, ndio itakuwa sasa paradiso ya walimwengu.
Okay.
Soma sasa ile ile Zaburi tena 37 usome 10.
Zaburi 37:10. Mstari wa 10 anasema,
Anzia 9.
9 anasema, maana watenda mabaya watakatiliwa mbali, bali wamngojao Bwana ndio watakaoirithi nchi.
Unaona bana, wale wenye kumgoja Mungu, watenda mabaya wataharibikiwa, na wale wenye kumgoja Mungu basi watampata Mungu.
Okay.
Twende 10.
Anasema maana bado kitambo kidogo asiye haki hata kuwapo, utapaangalia mahali pake wala hata kuwapo, bali wenye upole watairithi nchi, watajifurahisha kwa wingi wa amani.
Twende. Unaona bana. Kwa hiyo unaposikia peponi ni ardhi itatolewa, inatandikwa mpya, ndio itakuwa unasikia mbinguni, peponi.
Okay.
Kama unasikia lugha ya mbinguni ni lugha ya kuishi maisha ya amani, maisha ya milele, ndio itaondolewa hii iwekwe mpya, na hii mbingu tuliokuwa nayo itaondolewa iwe mpya.
Okay.
Sasa kuisaya wanakuambia itakuwa ni ardhi mpya na mbingu mpya.
Ndio.
Mbingu hii tunayoiona itakuwa ni mpya, ardhi hii tunaiona itakuwa ni mpya. Ndio Mungu anasema watenda mema watarithi nchi, sio hii nchi.
Sasa hiyo ambayo watairithi au watenda mema, kwa Wakristo imani yao, mafundisho yao ni kwamba ni miaka 1000 tu. Baada ya hiyo miaka 1000 sasa ndo watu wale waliokuwa na dhambi, wale wa mauti watapotea na mauti moja kwa moja. Wale walioirithi nchi sasa tutapaa kwenda mbinguni kwa Baba. Wakristo wanajua watapaa kwenda mbinguni, sio kuishia hapa.
Hayo sio maneno ya Mungu, ni maneno ya Wakristo, si maneno ya Mungu, si maneno ya nabii yeyote.
Okay. Yesu si mwenyewe alisema anaenda kutuandalia makao, alafu atakuja kutuchukua twende.
Hakuna. Yesu atakuja kutuchukua, lakini mambo ya elfu hakuna vitu kwenye Biblia, hakuna.
Okay.
Kwenye Biblia ni maneno ya watu, sio maneno ya Yesu. Hakuna nafasi Yesu amesema hivyo, hakuna nafasi Mungu amesema hivyo, wala Mtume Muhammad kasema hivyo. Hiyo ni itikadi ya Wakristo. Wakristo wana itikadi nyingi, wana vitu vingi. Si tunaongea maneno ya uhakika ambayo Mungu anasema, Yesu anasema, Mtume Muhammad anasema, Musa anasema, Nabii Ibrahimu amesema.
Sawa sawa. Okay.
Yaani vitu ambavyo Mungu mwenyewe anasema ni vitu vilikuwa na uhakika, havina mashaka, havina mvutano. Ni Mungu amesema, Yesu amesema, ni Yesu anasema.
Okay.
Unaona sasa bana? Ehe, sasa twende peponi, iwe pepo yeyote ile, iwe ni pepo yoyote. Kitabu sasa hapa kwenye Isaya, tunarudi sasa kwenye Isaya. Isaya ndio bomu kubwa.
Okay.
Isaya inakwambia siku hiyo, rudilia pale kwa 16.
Okay.
Rudilia sasa pale kwa 16.
Isaya ilikuwa ngapi? 65:16.
Ilikuwa 65.
16. Sawa, mstari wa 16 anasema, hata itakuwa yeye atakayejibariki duniani atajibariki kwa Mungu wa kweli, naye atakaye apa duniani ataapa kwa Mungu wa kweli, kwa kuwa taabu za kwanza zimesahauliwa na kwa kuwa zimefichwa machoni pangu.
Sawa sawa. Kabisa. Ndio. Kabisa.
Maana tazama, mimi naumba mbingu mpya na nchi mpya, na mambo ya kwanza hayatakumbukwa wala hayataingia moyoni. Lakini furahini mkashangilie daima kwa ajili ya hivi ni viumbavyo, maana tazama, naumba Yerusalemu uwe shangwe na watu wake wawe furaha. Nami nitaufurahia Yerusalemu, nitawaonea shangwe watu wangu. Sauti ya kulia haitasikika ndani yake tena, wala sauti ya kuomboleza. Hata kuwapo tena mtoto wa siku chache, wala mzee asiyetimiza siku zake, kwa maana mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100, bali mtenda dhambi mwenye umri wa miaka 100 atalaaniwa. Nao watajenga nyumba na kukaa ndani yake, watapanda mizabibu na kula matunda yake. Hawatajenga kisha akakaa mtu mwingine ndani yake, hawatapanda kisha akala mtu mwingine. Maana kama siku za mti ndivyo zitakavyokuwa siku za watu wangu, na wateule wangu wataifurahia kazi ya mikono yao muda wa siku nyingi. Hawatajitaabisha kwa kazi bure, wala hawatazaa kwa taabu, kwa sababu wao ni wazao wa hao waliobarikiwa na Bwana, na watoto wao pamoja nao. Na itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba nitajibu, na wakiwa bado wanena nitasikia. Mbwa mwitu na mwanakondoo watalisha pamoja, na simba atakula majani kama ng'ombe, na mavumbi yatakuwa chakula cha nyoka. Hawatadhuru wala kuharibu katika mlima wangu mtakatifu wote, asema Bwana.
Basi hiyo ni maisha ya akhera ndugu yangu, maisha ya peponi hiyo. Yani haviko hata vya mvutano vya kupinga. Utapinga nini? Eh?
Sawa sawa.
Ni vitu vya mbinguni, vitu vya peponi hivyo. Ni maisha ya milele tofauti na maisha yetu tuliyokuwa nayo. Hiyo ni kipindi cha watu kuingia peponi, sio tena kiama.
Okay.
Unaona bana, kitabu kinakwambia mtoto mdogo atazeeka hadi. Unaona bana, hapo ndio Biblia imekosea. Unaona bana, hapo ndio Biblia inakosea. Atakufa hali ya kuwa anakufa na umri mkubwa. Ndio kwenye Biblia nayo imekosea hapo. Lakini kuna nafasi hiyo inasema hakuna kufa, na Qur'an inasema hakuna kufa. Sasa tuachane na hii kosa ya hivyo, lakini inaonesha kabisa kama watoto watakuwepo na watakomaa kwa uzuri. Alafu kitabu kinasema watu watazaa,
Ila si kwa uchungu.
sio kwa uchungu. Kwa uchungu ilikuwa ni maisha ya duniani. Kama watazaa, ina maana watu watakuwa na wake.
Sawa sawa.
Unaona bana, watakuwa na wake. Kwa hiyo siku hiyo watu watakuwa na wake. Qur'an inaposema watu watakuwa na wake iko sahihi, sio kitu cha kushangaza. Kabla sijaenda hata kwa yale maneno mengine ya kusema, kwa sababu aliuliza bana katoto ka Yesu, sasa hao wanawake nao watapewa nini? Tunapata wanaume watapewa wanawake, hiyo ni zawadi special. Wanawake nao watapewa nini? Sawa, lakini kabla tujaja huko, nataka kutoa kwa yalla, nataka kutoa kwanza aka kawasiwasi ka Wakristo kudai kwamba Waislamu kule peponi wataoana, watapewa wanawake.
Okay.
Nataka nitoe kwanza aka kawasiwasi. Biblia nayo inakubali watu watapewa wanawake. 66. Hiyo hiyo Isaya 66:22.
Mstari wa 22 anasema, kama vile mbingu mpya na nchi mpya nitakazofanya zitakavyokaa mbele zangu, asema Bwana, ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa. Na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, na sabato hata sabato, wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana. Nao watatoka nje na kuitazama mizoga ya watu walioniasi. Maana funza wao hata kufa, wala moto wao hautazimika, nao watakuwa chukizo machoni pa wote wenye mwili.
Unasikia hapa Mungu anasema katika hapa kwa 22 hapa, zitakavyokaa mbele zangu, asema Bwana, kama vile mbingu mpya na nchi mpya ndivyo zitakavyofanyika, zitanyooka mbele zangu, asema Bwana, ndivyo uzao wenu, watoto watakaozaa ndivyo watakavyokuwa watoto wapya, sio kama wale watakuwa watoto. Kwa hiyo kuna kuzaana, ndugu yangu, kuzaana. Unaposikia kuzaa maanake ni kuoa. 29:6 kitabu cha Yeremia kinasema zaeni, oweni, mkazae. Kwa hiyo unaposikia kuzaa maanake wataoa.
Okay.
Kwanza natoa hii dukuduku ya kusema siku ya kiyama, siku ya peponi kuna kuoa. Hakuna kuoa. Natoa kwanza hii dukuduku, kuna kuoa. Biblia imekubali, Qur'an inakubali. Acha twende kwa Yesu, tusomee Mathayo. Mathayo 20:19-27. Mathayo 19:27.
Anasema, ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Yesu akawaambia, amini nawaambia kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu makabila 12 ya Israeli.
Unaona bana, kila mtu mwenye alimfuata Yesu atazidishiwa kwa kila alichokuwa nacho. Wanaoambiwa hapo ni wanafunzi wa Yesu. Sawa, Yesu anasema hivi, kila mtu aliyoacha nyumba yake. Unaposema nyumba yake, bi maana nyumba yake inahusu mwanamke, inahusu watoto, inahusu mashamba. Kila ulichokuwa nacho utazidishiwa.
Lakini mwenyewe anasema hivi, na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kurithi uzima wa milele. Hiyo ya mke bado imewekwa pembeni.
Yesu hakutaja jina ya kitu.
Alitaja hapa.
Hakutaja jina ya mke wala kitu. Alisema tu kila alichokuwa nacho mtu. Sawa, akatoa mfano manyumba, sijui nini, sijui nini. Soma, rudia tena.
Na kila mtu aliyeacha nyumba.
Simamia hapo. Aliacha nyumba. Hajasema vya ndani ya nyumba.
Ndio.
Ila amesema tu nyumba.
Ndio.
Anaposema nyumba amekusudia kitu gani? Tutamuuliza Yesu mwenyewe.
Sawa.
Sawa, tumuulize Yesu.
Tutamuuliza, ndio.
Haya, malizia.
Kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kurithi uzima wa milele.
Sawa. Sasa msikilize Yesu anaposema nyumba anakusudia kitu gani? Tusomee kitabu cha Luka.
Okay.
Luka 12 mstari wa 53.
Luka 12 Luka 12:53. Sawa sawa. Anasema watafarakana baba na mwanawe, na mwana na babaye, mama na binti yake, na binti na mamaye, mkwe mtu na mkwewe, mkwe na mkwe mtu.
52 eh?
53.
52.
Okay. Kwa kuwa tokea sasa katika nyumba moja watakuwamo watu watano wamefarakana.
Unaona bana? Anaonyesha nyumba moja. Kule alisema aliyeacha nyumba. Kitabu hapo kinasema katika nyumba moja watafarakana. Twende, watafarakana nani na nani?
Okay. Kwa kuwa tokea sasa katika nyumba moja watakuwamo watu watano wamefarakana. Watatu kwa wawili, wawili kwa watatu. Watafarakana baba na mwanawe.
Unaona, kumbe ukisikia nyumba, baba na mama wanajenga nyumba.
Mwalimu, kweli tutatumia huu mfano kwa kumaanisha kwamba sasa huko Yesu akitaja tena sehemu nyingine nyumba, atakuwa anamaanisha hiyo nyumba lazima ina baba, mtoto, mama, labda na mabinti. Tutakuwa tunamaanisha hiyo sasa Yesu akitaja nyumba.
Sio sisi tutamaanisha.
Ndio.
Yesu anamaanisha.
Akitaja nyumba anamaanisha hiyo nyumba ina baba, mama na watoto maana.
Inategemea na context ya andiko.
Sasa hii context ya andiko hapa ilikuwa na context gani? Ili tujue kwamba kule alikosema ukiacha nyumba utapata mara 100, amemaanisha kwamba ukiacha mke maana yake utapata mara 100 ya wake.
Ndio sababu ikiwa na maana kwamba anaposema unaacha nyumba, hasemi nyumba tu hii nyumba kama kawaida, ni nyumba na vilivyokuwa ndani yake. Sio kwamba ni nyumba nyumba tu, ni nyumba na vilivyokuwa ndani yake. Ndio maana nimekupa mfano, sehemu nyingine ametaja hiyo hiyo nyumba ambayo itakuwa siku hiyo. Amesema watu watafarakana, si siku hiyo. Hapo alikuwa anazungumzia nyumba ya siku hiyo na amezungumzia nyumba ajili ya siku hiyo. Anasema kila atakayeacha nyumba. Sasa tatizo si tunaona tu ni nyumba hivi, mlango ukiwa wazi, usiwe na vitu ndani yake, iwe nyumba tu. Hiyo ni uelewa wa chini. Ni nyumba na vilivyokuwa ndani yake na vilivyokuwa nje ya nyumba.
Kumbuka hapa sisi msimamo wetu ni kuhusiana kuoa au kuto kuoa mbinguni. Wakristo wakisema hakuna kuoa wala kuolewa tena mbinguni, Waislamu wanasema kuna kuoa.
Sio Waislamu wanasema, maandiko yanasema.
Maandiko lakini ya imani ya Kiislamu.
Hapana imani ya Kiislamu. Biblia tumeisoma. Hii Biblia ni imani ya Kiislamu.
Tafsiri hiyo ni ya wewe. Hakuna Mkristo anayetafsiri hivi.
Sio yangu. Sio yangu. Mimi sijatafsiri.
Au basi twende katika tafsiri yote hapa ambayo katika imetafsiriwa Biblia na Mkristo, kwa sababu Biblia zinakuwa na tafsiri zilizosema mbinguni kuna kuoa au kuolewa. Kama sio wewe ndio unanitafsiria.
Subiri kwanza. Hii ni kitabu cha Mkristo.
Ndio. Hiki ni kitabu cha Mkristo na hayo maandiko mimi nimekupa tafsiri yangu kama Mkristo.
Inasema
Wewe kama Muislamu basi ndio.
wewe usinipi tafsiri, sikiliza. Wewe usinipi tafsiri, mimi nisikupi tafsiri.
Ndio. Itoe Biblia.
Twende Biblia yenyewe.
Ndio.
Biblia inasema hivi, watu siku hiyo watazaa watoto.
Ndio. Kwenye nchi mpya na mbingu mpya, sio baada ya, yani tuseme sio baada ya ufufuo, kwenye mbingu mpya na nchi mpya.
Basi. Hapa ni baada ya ufufuo.
Yeye kasema mbingu mpya na nchi mpya. Baada ya ufufuo ni tafsiri yako, si umesema tusitafsiri?
Yesu alisema kwenye ufufuo hakuna kuoa wala kuolewa.
Si ndio?
Kwenye ufufuo hakuna kuoa ima kuolewa.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Kitabu sasa kinatuambia kuoa ni wapi? Kuoa ni wakati sasa watu wanaingia peponi, watu wanaingia kwenye paradiso, watazaa watoto. Nikakuuliza wewe,
Haijasema hapo kama watu wanaingia kwenye paradiso. Mwalimu, hatutaikuta hiyo kwa sababu sisi tumesoma wote hapa 16 ile.
nilikwambia, ndio sababu nakwambia Bwana Simulizi, na wewe uko unajiaibisha kwa sababu unakataa kitu ambacho kinachoandikwa.
65 16. Ndio. Sawa. Tumesoma 65:16.
Tulisoma mimi na wewe hapa kwa Isaya, nikakuuliza ni wakati gani, na wewe peke ukaitika kweli ni wakati wa kuingia peponi. Peponi ni jina tu.
Nilisema kwenye nchi mpya. Tena nilikutajia na miaka ni 1000.
Sasa ngoja.
Si nimetaja mimi?
Soma hii Biblia utupe tafsiri. Ndio ile uliosoma 65 hii.
Sawa. 65 mstari wa 16.
65.
Hata itakuwa yeye atakayejibariki duniani atajibariki kwa Mungu wa kweli, Naye atakaye hapa duniani ataapa kwa Mungu wa kweli, kwa kuwa tabu za kwanza zimesauliwa na kwa kuwa zimefichwa machoni pangu.
Simamia kwanza hapo, twende taratibu.
Sawa.
Uone kama na wewe unapinga tu juu ya kustiri. Tena nikupe ushauri.
Ndio.
Wewe ni mtu wa media.
Sawa.
Mtu wa media uliza kitu kwa faida ya watu.
Ndio.
Sio kuuliza kitu unakuwa kama wewe sasa ndio unakuwa pastor.
Sawa sawa.
Yaani hapa mimi najuaga ukija hapa najua kama ni mdahalo. Haiko tena mambo ya media.
Sawa.
Na mtu wa media hawagi kama ulivyo wewe.
Sawa.
Wewe kazi yako ni kuuliza, uache majaji wenyewe ndio watasema kama hapa KESEDEE amesema uongo au yeye amesema kweli.
Basi.
Sasa wewe usipinge kitu kinachoandikwa.
Basi sawa. Sawa.
Nataka sasa hivi upinge hivyo hivyo unavyopinga, uendelee kupinga, lakini sasa uoneshe hapa kama unapinga kweli au unapinga uongo.
Sawa. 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 Na ndio.
Kitabu kinasema hivi, mambo ya kwanza yatakuwa yamekwisha.
Ndio.
Unaambia hayo mambo ya kwanza yatakayokuwa yanakwisha ni mambo gani?
Okay.
Sawa, hicho kipindi cha mambo ya kwanza yatakuwa yamekwisha.
Ndio.
Rudia tena hapo, nianze kukuuliza moja baada ya kingine, unijibu katika upinzani wako.
Mimi sina upinzani kwa sababu si tafsiri yangu.
Unapinga kwa sababu kinaandikwa.
Nimesema umesema kitu ambacho hakijaandikwa.
Mimi si
Kumbuka umenitajia paradiso. Hapa si hakuna paradiso. Na mimi nimesema hicho kitu hakijaandikwa.
na mimi nilikujibu nikakwambia nasema neno paradiso ni kutokana na lugha tunazozitumia. Nikakwambia kama unaweza ukasema paradiso maana ni siku tu hiyo hiyo, unaweza ukasema mbinguni ni siku hiyo. Na nikakwambia kama yana majina mengi, wengine wanaita peponi, wengine wanaita mbinguni, wengine wanaita uzima wa milele, yote ni kitu tu kimoja.
Wewe umeniambia mimi ni sawa.
Sasa twende kwa lugha ya Biblia, twende kwa lugha ya Biblia.
Sawa. Mimi sitaki nitafsiri kitu, nataka nisome kilichoandikwa.
Nisisemi pepo, nisisemi paradiso, twende kwa lugha ya Biblia.
Kilichoandikwa.
Lakini wewe umeelewa kimeandikwa nini?
Nitasoma kilichoandikwa.
Anzia pale mpaka ufike ku 23.
Sawa, naingia 17. Maana tazama, mimi naumba mbingu mpya na nchi mpya, na mambo ya kwanza hayatakumbukwa wala hayataingia moyoni.
Nimekuuliza hivi, mambo ya kwanza hayatakumbukwa tena wala hayataingia moyoni tena.
Ndio. Ndio.
Hapa nikisema moyoni kwa nani?
Ndio.
Nikisema binadamu utasema unaongeza.
Ndio.
Sasa ni moyoni kwa nani?
Kwa mwanadamu.
Sasa hivi mimi niwe mjinga nianze kukwambia mbona unaongeza binadamu? Na japo kuna vitu ambavyo hata kabla hujatoa jina kila kitu kinajieleza.
Sawa.
Moyoni kwa mwanadamu havitakumbukwa tena.
Ndio.
Ni wakati gani? Ni kipindi gani ambacho kila kitu cha duniani kitakuwa kimesaulika? Tunaingia kitu kipi? Itakuwa ni wakati gani?
Kwenye mbingu mpya na nchi mpya, hapa imeandikwa. Ndio.
Imeandikwa kwenye mbingu mpya na nchi mpya.
Na nchi mpya.
Ndio kipindi gani?
Ndio. Kipindi cha mbingu mpya na nchi mpya. Sasa kwa tafsiri yangu, kwa tafsiri hii ni maana yake kwenye mbingu mpya na nchi mpya.
Hapana, kwa tafsiri yako, kwa tafsiri ya Biblia. Ina maana mbingu mpya na nchi mpya hujui maana yake.
Najua ni mbingu mpya na nchi mpya. Baada ya hizi labda niseme nifafanue zaidi kwamba baada ya hizi ambazo tunaziishi sasa hivi zikiondolewa zitaumbwa mpya, mbingu mpya na nchi mpya.
Ndio maana yake nini? Ndio maana yake nini? Sasa sisi tutaitaje mbingu mpya na nchi mpya? Ndio tutaita ndio jina gani?
Tutaita mbingu mpya na nchi mpya au tubadilishe?
Tubadilishe kuita nini sasa?
Labda
Ili mtu aelewe bila kutaja mbingu mpya na nchi mpya, aelewe nini? Kwa sababu lugha wanayoitumia Waislamu ni peponi. Lugha wanayoitumia wengine ni uzima wa milele. Lugha wanayoitumia wengine ni maisha ya milele. Sawa, lugha wanayoitumia wengine. Sasa nataka yako wewe kinyume na hiyo, utaita nini?
sisi huwa tunaita hivyo hivyo mbingu mpya na nchi mpya. Nataka nikupe tena na mfano mwingine hapo hapo. Kwa mfano anasema Yesu, heri walio wapole kwa maana watairithi nchi. Anaposema kuirithi nchi hamaanishi kwenye ule uzima wa milele, anamaanisha kwamba hii nchi hii, heri wale walio wapole watairithi nchi, maana yake wataitawala hii nchi yenyewe kabla ya hiyo ya mwisho ya kwenda peponi.
Wakati gani? Wapi? Ni andiko gani inasema kabla ya hiyo siku ya mwisho? Ni andiko gani? Kama kutawala nchi, kurithi nchi ni kabla ya kwenda peponi, ni andiko gani?
Ndio. Sawa. Sasa kwa hivyo hivyo kwamba ni andiko gani, na vile vile naweza nikasema basi ni kwenda mbinguni. Ni baada ya nitasema hivi baada ya kwenda mbinguni, na vile vile utaniuliza ni andiko gani ni baada ya kwenda mbinguni.
Kwa sababu mimi
Litabaki lile lile. Yaani swali litabaki kote.
hapana. Mimi niko naongea elimu ya maandiko. We kazi yako we ni kupinga bila andiko. So unaona hapa paka utofauti.
Ndio.
Mimi naongea elimu na uthibitisho wa maandiko.
Ndio.
We kazi yako ni kupinga kile ambacho kinakwenda kinyume na imani yako. Ndio sababu mimi niko nataka kupeleka kwa maandiko ili kukutoa confusion. Ile ambayo ulikuwa unafikiria unadhania sio hivyo, maandiko yanasema hivyo. Ndio sababu hapa nataka nikuonesha hapa wanasema mbingu mpya na nchi mpya, maana yake peponi, paradiso. Sasa wewe unasema mbona haviandikwi? Nikakwambia kutokuandika hii neno unayosema wewe uite katika lugha utakayopenda, lakini ni baada ya dunia yote kuisha, maisha ya baada ya hapa ndio maisha yake hiyo. Ndio maandiko. Ukipinga watu wataona tu kama unapingia bure.
Sawa.
Sasa endelea na hiyo andiko.
Sawa, lakini kwa mfano hivyo unavyoniuliza, kwa mfano mimi nimeongeza hilo neno la kwamba ni kabla.
Kuna kitu kiko chini pale.
Unaponiuliza kwa andiko gani nikasema sina andiko, na wewe ukasema ni baada, na mimi nikauliza kwa andiko gani, na wewe utasema huna andiko.
Ndio yeye Ndio hii.
Imesema baada.
Neno baada hakuna, lakini inaonyesha ni baada ya hapo.
Haya, na mimi nasema kabla, afu nasema neno kabla hakuna.
Si mimi sinakupa andiko, wewe unipe yako.
Si hii inatoa, lakini
Soma hiyo. Wanasema itakuwa mbingu mpya. Neno mpya ni baada ya kitu cha zamani.
ndio.
Ukitafsiri lugha bila neno kuandikwa mpya hapo, ukitafsiri lugha maana yake kitu kipya ni baada ya cha zamani. Nani asiyejua hilo? Unaposikia hiki sasa ni kipya, ukishaona tu ni kipya, lazima utie baada ya cha zamani, lazima ile baada utaiweka.
Sawa.
Kwa hiyo unaposema mbingu mpya na ardhi mpya ni baada ya ile ya zamani. Kwa hiyo sio mpaka uniulize mbona hapa hakuna baada, si unakuwa unaongeza, kila mtu atakuona yeye ni mbishi tu, anatia ubishi wa fujo, anabisha tu kutaka tu kubisha.
Sawa. Sawa.
Sasa mbingu mpya na ardhi mpya ni baada ya nini? Si itakuwa ni baada ya ile ya zamani?
Ndio.
Itakuwa ni baada ya nchi ya zamani.
Ndio.
Sasa twende. Mimi nataka ufike mpaka 22.
Maana tazama, mimi naumba mbingu mpya na nchi mpya, na mambo ya kwanza hayatakumbukwa wala hayataingia moyoni. Lakini furahini mkashangilie daima kwa ajili ya hivi ni viumbavyo.
Simamia hapo. Unajua neno daima?
Ndio.
Daima ni nini?
Milele.
Milele. Maana itakuwa ni furaha sasa ya milele.
Okay.
Ni furaha ya milele. Maanake watu watafurahi milele. Hakuna tena kipindi cha kurudi nyuma. Hiyo maisha milele. Unataka tu kupinga kama haiko siku hiyo.
Ipo, lakini kumbuka mimi ninachopinga ni nini?
Unapinga, watu watakucheka bwana Simulizi.
Kumbuka ninachopinga ni nini?
Watu watakucheka unachokuwa unapinga na watakudharau kuona wewe Simulizi uko unapinga kitu cha uhakika. Yaani unasimama sehemu ya pasta.
Sawa, sawa, nakubali. Nakubali, nakubali. Na mimi nimekwambia kitu unachokisema mwalimu akijaandikwa. Na kweli tumerudia maandiko hayajaandikwa.
Kinaandikwa na mtu yote mwenye hata nisikia ataona kama mimi niko sahihi. Andiko wanapokuambia maisha ya milele, ya amani ya milele, mtu kweli atasema mimi ni mwongo. Yaani we shida yako hautaki uone hii maisha ya milele kama ndio peponi, kama ndio paradiso, kama ndio uzima wa milele. We hautaki hiyo. Sasa ndio nataka kukwambia
Hiyo umenisemea. Ninayosema ni hivi, nchi mpya na mbingu mpya si maisha ya milele. Ndicho ninachosema.
kitabu kinasema ni maisha ya milele.
Ndicho nilichorudia.
Sasa kitabu kinasema ni maisha ya milele.
Sawa. Sasa usiniwekege maneno ambayo sijasema. Mimi nimesema nchi mpya na mbingu mpya si maisha ya milele. Haya anayozungumzia Isaya hapa.
Sasa wewe umekataa, mbona inaonesha hapa ndio maisha ya milele? Si unaona kama uko unakataa kinachoandikwa?
Okay, sawa.
Inasema ni maisha ya milele, wewe unakataa. Yaani tatizo tu ni kwamba juu unaona inaenda kinyume na kile unachokiamini, unaona tu kama inabidi upinge tu. Usiwe hivyo.
Inaenda kinyume na kwamba kuna kuoa na kuolewa.
Kama kuna kona kuolewa si kutoka kwangu, haikusema mimi, sisemi mimi, kinaandikwa. Sasa ndio maana nilikuuliza hivi, wale ambao watazaa kwa kitu gani kama sio kuzaa kwa mwanamke?
Okay.
Hivi wewe ukipinga, hawa wenye kutusikiliza hata awe Mkristo, sasa tuona kama unapinga tu bure tu.
Ndio. Sawa, lakini kumbuka tulipotokea sawa, tunaendelea, lakini tumetokea kwenye nyumba.
Tuendelee hapa hapa. Tuko kuoa siku hiyo, tukuoa.
Ndio. Tupo kwenye nyumba. Wewe umesema Yesu alivyotaja nyumba anamaanisha mke, kama vile ilivyoongea kule kwenye Luka, ndivyo na kwenye Mathayo inamaanisha hivyo kwamba nyinyi mmeacha kila kitu. Sisi tulioacha kila kitu tukakufuata tutapata nini? Akasema aliyeacha nyumba atapata mara mia. Akasema sasa nyumba kwa kuwa hajatajwa mke, ile nyumba inamaanisha na mke ndani.
Kwa sababu nyumba inajumlisha na vilivyokuwa ndani ya nyumba.
Je, mtu akiwa na nyumba afu ana mke?
Kama hana mke atazidishiwa tu nyumba. Chochote, Yesu anasema hivi, chochote kenye mtu anacho, kile kenye hauna basi, lakini kile ambacho unacho utazidishiwa.
Si kwa mfano unaona hapo umesema chochote kile ulichonacho utazidishiwa. Hiyo haijaandikwa hivyo.
Yesu anasema alichokuwa nacho, alichokuwa nacho. Mimi nikitaja chochote ni kutokana na lugha hii.
Au
Mlichokiacha, mlichokuwa nacho mtazidishiwa.
mimi ndo nakosea.
Maana ni chochote kenye mtu yuko nacho.
Naomba nirudie hiyo Mathayo.
Rudia, kisha urudie hapa hapa.
Mathayo ngapi? Sawa, Mathayo ngapi?
Andiko hili limeonyesha kuna kuoa siku hiyo.
Sawa.
Na ndio maana utaisoma watu waisikie andiko.
Sawa, Mathayo ngapi?
Mtu yeyote Mkristo.
Sawa, Mathayo ngapi?
Ngoja subiri kwanza niseme haka neno.
Haya, sema afu nitajibu Mathayo.
Hii andiko kisha tutairudia. Inathibitisha kama kuna kuoa siku hiyo ya peponi. Mkristo anayepinga anapinga kwa sababu Biblia haijui. Hii andiko tutairudilia kila mtu aweze kuiona na Waislamu waichukue. Mtu yeyote utasikia Muislamu anasema hakuna kuoa, mkanyage Mkristo andiko hiyo. Andiko inamaliza kabisa. Kisha twende na kwa Yesu. Chochote ulichokuwa nacho utazidishiwa. Soma hiyo.
Hiyo andiko ni Isaya 65, unaweza ukasoma yote au kaanzia mstari wa 16.
Tungeisoma tu tuimalize, alafu tuje hapa kwa Yesu.
Sawa. Ngoja nisome hiyo. Hiyo ya Isaya, ya Mathayo, Mathayo ngapi?
Nasema kabla kuja hapa kwa Mathayo, wewe unanirudisha huku. Wewe umenirudisha huku, ndio nataka tuisome, tusiirudie tena, kisha turudie pale kwa Mathayo.
Haya, sawa.
Kila mlichokiacha. Twende hapa kwa Mathayo, ku Isaya.
Sawa. Sawa. Sawa.
Ulianza 16, ulianza 16 17.
Saizi nipo 18.
Haya.
Lakini furahini mkashangilie daima kwa ajili ya hivi ni viumbavyo, maana tazama naumba Yerusalemu uwe shangwe na watu wake wawe furaha.
Unaona bana, watakuwa ni furaha.
Ndio.
Na hiyo furaha wanasema ni ya milele. Endelea.
Na ni wapi Yerusalemu?
Je, unaposikia Yerusalemu, sio Yerusalemu Israeli. Yerusalemu manake ni peponi, ndugu yangu.
Uliza hata Mkristo, muulize hata pasta.
Okay.
Hivyo nataka nikupe na andiko basi 21:12. Mungu atawaletea maisha ya milele peponi, yani Yerusalemu mpya.
Sawa, tuendelee.
Ni lugha tu.
Okay.
Kinachokusumbua we ni lugha. Wakisema Yerusalemu ya peponi sawa, wakisema uzima wa milele sawa, yani bisikuvurugi hivyo.
Nami nitaufurahia Yerusalemu, nitawaonea shangwe watu wangu, sauti ya kulia haitasikiwa ndani yake tena, wala sauti ya kuomboleza. Hakutakuwako tena mtoto wa siku chache, wala mzee asiyetimia siku zake, kwa maana mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100, bali mtenda dhambi mwenye umri wa miaka 100 atalaaniwa. Nao watajenga nyumba na kukaa ndani yake, watapanda mizabibu na kula matunda yake. Hawatajenga akakaa mtu mwingine ndani yake, hawatapanda akakaa mtu mwingine. Maana kama siku za mti ndivyo zitakavyokuwa siku za watu wangu, na wateule wangu wataifurahia kazi ya mikono yao muda wa siku nyingi. Hawatajitaabisha kwa kazi bure, wala hawatazaa kwa taabu, kwa sababu wao ni wazao hao waliobarikiwa na Bwana, na watoto wao pamoja nao. Na itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba nitajibu, na wakiwa katika kunena nitasikia.
Unasikia sasa hapo wanakwambia hawatazaa kwa tabu siku hiyo, hawatazaa kwa tabu.
Ndiyo. Ndiyo. Okay.
Maana yake watu watazaa.
Okay.
Nilikuuliza ukajibu vizuri, lakini ukabadilisha kuona
Mimi nilikubali kwamba watu watazaa kwa kawaida hivi hivi tunavyozaana, kwa kuoana kufanya nini, lakini nikaongezea hili neno ni katika ule utawala wa miaka 1000.
ulikubali nini? Sawa.
Hili nililiongezea
Sasa huyo utawala wa watu 1000 wa miaka 1000 itakuwa ni hapa hapa duniani, wangali kwa mateso tu.
wa miaka. Hapana, sio katika mateso, na ndo nilikwambia ni utawala ambao kwa miaka hiyo kutakuwa hakuna dhambi, hakuna mateso, watu wataishi bila dhambi yoyote, na ndo hapa watazaa bila uchungu, watazaa bila uchungu hivi, yani wataishi haya maisha ya starehe kwa miaka hiyo 1000. Wakati huo watu wenye dhambi watakuwa katika mauti kwa miaka 1000.
Sasa kama itakuwa kwa miaka 1000 wako katika hiyo raha, wakisema kwamba kuna kuwa kuzaa, wewe utakataa nini? Kuna kuwa kuoa, haujakataa.
Sijakataa hiyo, mbona nimekubali?
Kwa hiyo si
Sijakataa, niliyokataa ni kuhusu yale maisha ya milele baada ya hiyo miaka 1000.
kitabu kinakwambia ni milele. Hapo wanakwambia ni milele.
Okay. Ndio.
Sawa? Hapo wanakwambia ni milele.
Sawa.
Maana yake milele hakuna kukatika, ni maisha yote wanaendelea hivyo. Ile miaka 1000 uko unasema iko ndani, inapita inapita, maisha ya milele. Ndio walikwambia pale kwa 17. Ni furaha ya milele.
Ngoja nikusomee tafsiri isije kaonekana, kwa sababu hii si ndio Biblia umenipa mwenyewe.
Ndio?
Ngoja nikusomee isije kaonekana mimi haya maneno nayatunga mwenyewe.
Sawa.
Anasema ni hiyo hiyo 65 kuanzia mstari wa 17 na tafsiri. Naumba mbingu mpya na nchi mpya. Unabii huu unatabiri ufalme ujao wa Mungu duniani. Isaya anachanganya wakati wa umilele, wakati ambapo dhambi na mauti havitakuwapo tena, na wakati wa Masihi, yaani ufalme wa miaka 1000 ambao utaitangulia.
Safi.
Zingatia kwamba unaanza na neno lakini. Hakika kutakuwa na mbingu mpya na nchi mpya, lakini pia Mungu ana mpango na Yerusalemu ya sasa katika utawala wake wa miaka 1000.
Safi.
Hiyo ni miaka 1000 tu. Na hapo akaendelea kutafsiri kuhusu mtoto wa siku chache, na kabla hawajaomba nitajibu.
Maana yake katika huyo umilele ile miaka 1000 iko ndani. Ile tafsiri na tafsiri vizuri tu. Ile umilele hiyo miaka 1000 iko ndani. Itaendelea na umilele wa amani na amani na amani. Sasa katika huyo umilele ikiwemo na hiyo miaka 1000 watu watazaa.
Sasa usiseme tu mimi nakubishia wakati kitabu kimeandikwa. Maana yake muda wote ulikuwa unasema mimi ninavyosema kwamba kwa sababu mimi nilichokuambia ni kwamba watu hawatazaa, na nilichokuwa napinga ni kuhusu umilele.
Wewe kenyewe ulikuwa unapinga.
Ukasema hiyo inayozungumziwa ni peponi, nakwambia hapana. Kumbuka umeniambia mpaka nitafsiri nchi mpya na mbingu mpya. Ukasema ndiyo paradiso hiyo. Nikasema hapana. Ukasema ni maneno tu tofauti. Tunaona hapa inavyotafsiriwa nchi mpya na mbingu mpya kwamba ni huu utawala wa miaka hiyo 1000 tu.
Wanakuambia hiyo miaka 1000 itakuwa ndani ya huyo umilele. Kwa sababu miaka 1000 sio tena umilele. Ukikamata tu miaka 1000 peke yake, hakuna tena umilele hapo.
Okay.
Maana hiyo umilele iko katika hiyo miaka 1000 iko katika ule umilele. Kwa sababu kitabu kilisema ni furaha ya milele. Hapo mbingu mpya na ardhi mpya, watu watakuwa kwenye furaha ya milele. Kufa tena hakuna, shida hakuna, matatizo hakuna, mabalaza kila aina hakuna. Kisha kitabu kinasema siku hiyo watu watazaa kwa usalama. Duniani watu walikuwa wanazaa kwa uchungu. Lakini siku hiyo maisha ya furaha ya milele, watu watazaa. Kuzaa maana mtu ataoa.
Ndiyo hiyo tunajua. Sasa mimi mwenyewe nilikubali tangu mwanzo.
Basi kama ataoa, Uislamu tuko fresh, wala hakuna tulichokipinga wala hakuna tunachokikataa. Mungu akishasema
Nyinyi mnacho hapo hatupo sawa, kwa sababu nyinyi mnazungumzia milele. Maana yake Ikifika huo mwaka 1001 na 2, miaka 2000, 3000, 4000, nyinyi huko kote mmekujumlisha. Lakini hapa kinachozungumziwa basi ambacho mtakubaliana na Wakristo kwamba kuna kuzaa na kuoa, yani kuna kuoa na kuolewa, ni kwenye hiyo miaka 1000 tu. Baada ya hapo sio.
Hakuna wesa ndio unaongeza simulizi, utapata dhambi.
Kwa nini imetajwa 1000 basi? Kama mimi nimeongeza nitapata dhambi.
Inataja 1000 iko ndani ya umilele, kwa sababu kitabu kinasema ni furaha ya milele. Hiyo 1000 iko ndani mle mle. Rudia tafsiri yako kama ulivyosema, rudia hiyo tafsiri yako useme, si ulisema na ukaielewa. Ile miaka 1000 itakuwa ndani ya ule ule umilele, itakuwa ndani, itaisha na umilele unaendelea. Watu wataendelea kukuwa na furaha, kukuwa na maisha ya amani. Umilele yule 1000 itaisha na watu wanaendelea kuishi kwa sababu ni milele. Hakuna kukatika, hakuna kuishi, furaha itaendelea. Sasa kitabu hapo kuanzia 16 wanakwambia ni maisha ya milele. Ku 22 sasa wanakwambia kwamba watu wataoa, yani watazaa. Kama watazaa maanake watakuwa na watoto. Ukisoma Yeremia 29:6 inakwambia kama oweni mzae watoto. Maanake unaposikia watazaa maanake wataoa, maisha hiyo ya baada ya dunia.
Sawa.
Kwa hiyo Qur'ani inaposema watu watapata wanawake, Biblia nayo inasema siku hiyo watu watazaa, haijaenda kinyume, bado iko sawa. Mara kutia sijui 1000 sijui nini, kutafuta mbinu za kutaka kukwepa hoja hii. Hoja hii inakauka na inaeleweka.
Kwamba hii Biblia hapa walivyokuwa wanaandika hiyo kuweka 1000 walikuwa wanataka kuikwepa hiyo ya Mahurai, ni kweli?
Anasema wewe ndio unataka kukwepesha.
Mimi sipo. Kwani mimi nimetunga? Sipo kwenye Biblia ya kwako mwenyewe hii.
Maana tunakubaliana we kama watu wataoa.
Tunakubaliana watu wataoa katika miaka ya 1000 ya mbingu mpya na nchi mpya. Hapo tunakubaliana.
Na tunajua kama hiyo 1000 iko katikati ya ule umilele. Tunakubaliana hapo.
Hapana, hapo sasa tukubaliane.
Sasa andika, soma andiko inasemaje? 17.
Maana tazama, mimi naumba mbingu mpya na nchi mpya, na mambo ya kwanza hayatakumbukwa wala hayataingia moyoni.
Twende.
Lakini furahini mkashangilie daima kwa ajili ya hivi ni viumbavyo. Maana tazama kwamba Yerusalemu uwe shangwe na watu wake wawe furaha.
Bas. Inasema itakuwa ni daima. Neno daima ni milele.
Okay.
Sawa. Kwa hiyo milele inapita miaka 1000.
Sawa sawa.
Kwa sababu milele inapita miaka 1000, inapita miaka 2000, inapita miaka 3000, inapita miaka 10,000, hakuna idadi.
Kwa hiyo ukisoma hapo ukiona wametia 1000 unajua wanataka nini? Kwa nini wanaweka 1000 wakati wanamaanisha milele?
1000 siko ndani ya milele? Kwa sababu ukitia 1000 usiseme kama ndio inakuwa milele. 1000 itakuwa ndani ya ule umilele. Bimaana ile 1000 itaisha. Wakitia tu 1000, maana ni idadi ambayo itakuwa na mwisho. Ikishakuwa na mwisho, ule umilele bado unaendelea. Na kitabu kinasema watu watakuwa na furaha ya umilele. Watakuwa na furaha wakati wa siku wa miaka 1000 na baada ya miaka 1000 furaha yao itaendelea, watu wataendelea kufurahi bila kukoma.
Sawa sawa.
Sasa kitabu kinasema wakati huo ya furaha ya milele watu watazaa watoto.
Sawa sawa.
Sasa tukirudi kule, Yesu anasema mlichokiacha mtazidishiwa. Huku kitabu kisha kwambia siku hiyo watu watazaa. Yesu anasema nyumba, aliyeacha nyumba atazidishiwa. Mimi nimekwambia ile kuacha nyumba ni nyumba na kilichokuwa ndani. Wewe unanipingia. Nimekupa andiko.
Nimepinga mke, sio kilichokuwa ndani, mke. Nimepinga mke, yani naweka kabisa wazi. Nilichopinga ni kwamba Yesu anavyosema mlichokiacha akatafsiri akafanya nini, lakini mke haikuwemo. Ukanipa kuonyesha kwamba mke yumo. Alafu ile ulionipa nimeona ipo katika context ya kitofauti kabisa na ile ya Mathayo. Ndicho tulipoanzia hapo. Shida.
Sawa. Sasa swali inakuja. Ina maana mle nyumba chochote kenye kiko mle kimetolewa.
Mimi sijatoa kitu chochote.
Basi kama hujatoa, ikiwa mtu alikuwa na nyumba akiwa na mke,
Maanake atazidishiwa mara 1000.
sasa atazidishiwa mara 1000. Lakini kama hana
Lakini ngoja.
mke, hapo mimi nakuunga mkono. Hakuna atakachozidishiwa.
Yaani mimi ambacho napata shida ni kuhusiana na, kwa mfano kuna vitu vinatajwa, vitu kama mke ni tuseme ni mtu muhimu. Baba ni mtu muhimu, dada ni mtu muhimu, kaka ni mtu muhimu. Vyote vimetajwa lakini mke tu hajatajwa. Kwa nini? Kama ni kweli ingekuwa hivyo. Baba katajwa, mdogo wako.
Yesu alipotaja nyumba alijumlisha. Kwa sababu nyumba, unaposikia lugha ya nyumba kibibilia mara nyingi inakusanya baba na mama na watoto.
Okay, sawa.
Unaposikia nyumba kibibilia inakusanya baba, mama na watoto.
Na watoto.
Ndio maana nilikupa andiko ya 12:52. Yesu anatamka hivyo hivyo nyumba juu ya peponi, kisha akasema baba na mama.
Okay.
Kwa hiyo anaposema watazidishiwa, maanake alichokuwa nacho, ukiwa na mke utazidishiwa wake zaidi ya mmoja.
Okay.
Unaona bana, ni Mungu anasema utazidishiwa. Tena ukumbuke kuna kaneno muhimu hapo.
Ndio.
Zidishiwa. Tusomee katika 7:28-29.
Kitabu gani?
Kitabu cha Mithali.
Mithali.
Samahani, kabla hujafika pale kwa Mithali, kama mimi nakwambia kwamba watu watazidi, aliacha nyumba, ndio nakwambia mara nyingi lugha ya Biblia inapotaja nyumba inajumlisha mke na mume na watoto.
Ndio. Ndio. Na mke. Inataja na mke. Ndio.
Ni kwa sababu andiko hilo lilitokea katika 12 nimekupa. Soma na ya Zaburi kabla hata Yesu hajaongea.
Ndio.
Soma kitabu cha Zaburi 128:3. Biblia inapotaja tu nyumba mara nyingi inakuwa inataja inajumlisha na vyote vilivyokuwa ndani.
128. Sawa sawa. 128 mstari wa 3 anasema mkeo atakuwa kama mzabibu uzaao katika nyumba yako, wanao watakuwa kama miche ya mizeituni wakiizunguka meza yako.
Unaona bana. Kwa hiyo nyumba inataja mke, inataja watoto. Sio hilo tusoma Mwanzo 12:1.
Sasa mwalimu, hata ili tu andiko mkeo atakuwa kama mzabibu uzaao katika nyumba yako, maanake na nyumba ikitajwa imetajwa na mke, kwa hiyo kunakuwa na mke mwingine ndani ya nyumba.
Si unaona kama inakuonesha kama pako nyumba na pako mke ndani ya nyumba?
Okay.
Ni lugha tu ya Biblia. Inaweza kataja nyumba, mtu akwambia bana, mbona nyumba yako inaharibika? Ikawa labda haimaanishi nyumba kama hii matofali, ikawa inaharibisha familia yako uliyokuwa nayo.
Sawa, Mwanzo ngapi?
Tusomee kitabu cha Mwanzo 12:1 kisha uruke 5.
12:1. Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa yako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonesha.
Anaposema nyumba babako, maana yake atembee na hii nyumba yote.
Hapana.
Anamaanisha familia yake.
Sawa sawa.
Rukia 5.
Mstari wa 5 anasema Abraham akamchukua Sarai mkewe na Lutu mwana wa nduguye na vitu vyote na vitu vyao vyote walivyokuwa wamejipatia na hao watu waliowapata huko Harani, wakatoka ili kwenda nchi ya Kanaani.
Unaona? Ndio ile nyumba inajumlisha na mke.
Sawa sawa.
Tupigie katika kitabu cha Isaya 13:16.
13:16 anasema na watoto wao wachanga watavunjwa vunjwa mbele ya macho yao, nyumba zao zitatekwa nyara na wake zao watanajisiwa.
Unaona bana? Kwa hiyo nyumba inakuwa inajumlisha watu wanaoishi kwenye familia, mke na watoto na mume.
Okay.
Ndio mara nyingi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo Yesu anaposema mnapoacha, kila aliacha nyumba ni nyumba na vilivyokuwa ndani yake, akiwa mke na akiwa watoto. Kwa hiyo anasema mtazidishiwa, bi maana na mwenye kuwa na mke atazidishiwa mke. Ndio maana hapa kwa Isaya wanakuambia watu watazaa, maanake watu watakuwa na wake.
Sawa sawa. Okay.
Kuna kitu ambacho nilikuwa nataka tujifunze hapa.
Ndio.
Tusomee Mhubiri 7:28.
Mhubiri 7:28. Sawa.
Tunaenda hapa katika neno kuzidishiwa, tuongezee somo hapa.
7:28 anasema ambayo bado nafsi yangu ningali nikiitafuta nisiione. Mwanaume mmoja katika elfu nimemwona, bali mwanamke mmoja miongoni mwa wote mimi sikumwona.
Rudia tena.
Ambao bado nafsi yangu ningali nikiitafuta nisione. Mwanaume mmoja katika elfu nimemwona, bali mwanamke mmoja miongoni mwa wote mimi sikumwona.
Unasikia hiyo andiko?
Ndiyo.
Ningali bado na tafakari.
Okay.
Sijawahi kuona kinyume na mwanaume mmoja katikati ya wanawake 1000.
Ndiyo. Nisione mwanaume mmoja katika elfu.
Sijaona mwanamke mmoja katika 1000, lakini mwanamume mmoja katika 1000 nimemwona.
Ndiyo. Ndiyo.
Hivi unasikia maana ya maneno hayo?
Naona lakini sijui maana yake.
Haujui maana yake?
Ndiyo.
Ikiwa na maana kwamba mwanamke mmoja kukuwa na wanaume 1000 haiwezekani, hajawahi kupatikana katika ardhi.
Ndiyo. Ndiyo. Sawa sawa. Ndiyo.
Lakini mwanaume umoja akiwa na wanawake 1000 imewezekana.
Ndiyo. Ndiyo. Sawa sawa.
Sawa, malizia 28.
Hapa hapa 28.
Hapo hapo umesoma 27, sasa teremka 28, 29.
Ambayo okay. Tazama, asema Mhubiri, nimeyaona hayo kwa kulinganisha hili na hili ili kuitafuta jumla, ambayo bado nafsi yangu ningali nikiitafuta nisione. Mwanaume mmoja katika elfu nimemwona, bali mwanamke mmoja miongoni mwa wote mimi sikumwona.
Nimeona? Sikumuona.
Tazama, hili tu nimeliona, Mungu amemfanya mwanadamu mnyofu, lakini wamepanga mipango mingi.
Unaona bana? Amefanya unyoofu. Mwanadamu gani huyu ambaye katika wanawake 1000 yupo?
Okay.
Na hilo Mungu amelifanya katika unyoofu.
Okay.
Nini amelifanya katika unyoofu? Huyu mwanaume mwenye kuwa na wanawake 1000 Mungu amelifanya katika unyoofu. Lakini mwanamke mwenye kuwa na wanaume 1000 hayupo.
Okay.
Mwenye yupo, ambaye yupo ni mwanaume mwenye kuwa na wanawake wengi kama 1000. Hilo pale kwa 29, hilo Mungu amelifanya kwa unyoofu.
Kwenye kitabu cha Biblia unaposikia unyoofu ina mambo mawili, mojawapo ananyosha kitu na lingine inakuwa ni mambo ya peponi. Tusomee Mithali.
Maana si mtenda dhambi.
Si mtenda dhambi.
Okay.
Mithali 28:18.
Mstari wa 18 unasema, aendaye kwa unyoofu ataokolewa, bali mkaidi wa njia zake ataanguka mara.
Unaona bana, unaposikia neno unyofu, baada ya hapo ni kuingia peponi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo unaposikia mtu mwanaume wa elfu, wanawake wa elfu, hilo Mungu amelifanyia unyoofu. Ni mawili, unyoofu kwa maana mtu amenyooka bila utendaji wa dhambi, au ni mtu atafanziwa hivyo peponi. Ndio sababu nakwambia mtu kuoa wanawake wengi ni peponi, paradiso, uzima wa milele.
Sawa sawa.
Qur'ani haijakosea. Sasa nilikuwa nataka nimjibu katoto ka Yesu kwamba halijakosewa Qur'ani. Qur'ani haijakosewa, ndio vitabu.
Sawa sawa.
Sasa aliuliza hivi, sasa wanawake nao watapewa nini?
Okay.
Kile kenye mwanamke atapewa akiolewa tu, ule mwanaume atakayekuwa naye ndio zawadi yake na yeye. Kwa sababu sasa wanawake nao watapewa kitu gani kama special?
Okay.
Watakachokipewa yule mwanamke, yule mume ambaye atakuwa wake, ndio zawadi yake.
Kwani watapewa wanawake wa duniani? Yaani watapewa hawa wanawake, manake mtu kama ana mke wake duniani na mbinguni yule mke anaweza akapewa na yeye mwenyewe akapewa mtu mwingine, au yani wale hawa wanawake ndio hawa wanaenda kupewa mbinguni.
Hiyo inategemea na mipango sasa ya Mungu.
Okay.
Na ukumbuke Biblia isema ni vitu vipya, mbingu mpya na ardhi mpya na watu wapya. Wewe kama wewe hautakuwa hivyo kama ulivyo bwana Simulizi, utakuwa ni mtu mpya tofauti na ule wa zamani.
Sawa sawa.
Unaona bana, itakuwa ni vitu vipya. Mwenyezi Mungu akijalia wewe, inawezekana wewe unaweza kufa uko sawa mbele ya Mwenyezi Mungu, na mume wako amekufa haiko sawa, hamtakutana siku hii, utapata mume mwingine tofauti na huyu wako.
Sawa sawa.
Yani watu wa peponi wataoana na watu wa peponi. Unasikia bana? Na watakuwa ni watu wapya kinyume na watu wa zamani.
Sawa sawa.
Kiufupi ndio hivyo. Kuna lugha ambayo inayotumika na Qur'ani, mtu kama hajaizamilia ataona kama Qur'ani imekosea. Kuoa siku hiyo ya uzima wa milele ni halali, Qur'ani imekubali, Biblia inakubali.
Okay.
Mtu akipinga anapinga kwa upinzani tu, lakini uasilia ndio hivyo. Hakuna kosa ya Qur'ani kusema watu watapewa wake. Kitabu kinasema watu wataoa na wanawake wataolewa na watazaa na watoto na watu watazidishiwa wake, kwamba ikiwa mtu anaweza kuwa ni mwanaume amekufa ni mnyofu mbele ya Mwenyezi Mungu, kitabu kinasema peponi atapewa wake, lakini Qur'ani haikutia wake 1000. Zawadi ambao Mungu anawaahidi waaminifu itakuwa ni watu 72, wanawake 72 wazuri, wanawake wa peponi. Wanaweza kuwa ni wa duniani, lakini siku hiyo watakuwa tofauti na wa dunia, watakuwa sasa ni wa peponi. Wanawake wazuri wanatengenezwa kinamna nyingine ya kipeponi peponi, watapewa zawadi.
Okay.
Unaona bana? Basi kiufupi
Labda ngoja kwanza kabla hatujafunga vizuri. Nilitaka niongeze kwa sababu hii huwa inaonekana kama ni anasa kwa Wakristo ambao labda walikuwa hawajajua kwamba hata katika vitabu vyao vya Kikristo vinaonyesha mbinguni kuna kuoa tena. Huwa wanaona kama ni anasa, hasa hata akisoma Qur'ani mtu anaona pombe inaandikwa ni kazi ya shetani, lakini kwenye pepo ya Waislamu pombe nayo wanaenda kupewa, ambayo ile ile ilikuwa ni kazi ya shetani, ambayo kwa Qur'ani nayo inaonyesha tena vile vile ni kazi ya shetani. Yaani hata leo Muislamu kimuuliza anakunywa pombe, hapana, hawezi kunywa pombe kwa sababu hiyo ni kazi ya shetani. Lakini huko peponi anaenda tena kunywa pombe.
ni kweli bana Simulizi, unachokiongea ni kweli, lakini sasa ni kutokuelewa. Ni kutokuelewa. Waislamu watapewa pepo, watapewa pombe huko, na hapa duniani walikuwa wanakunywa pombe.
Ndio. Ambao walikuwa hawanywi, manake waliokuwa Waislamu kamili. Ndio.
Sawa, tuseme pombe ipo, na Qur'an inasema pombe hapa duniani ni amali ya shetani kabisa.
Ndio. Ni kazi ya sawa sawa.
Pombe ni amali ya shetani hapa duniani. Kwa sababu gani ni ya shetani? Ni kwa sababu mtu unapoitumia inakugharibu akili, inakubadilisha akili, unakuwa na nyingine akili, unajikuta unakuwa unafanya vitu vya ajabu, unaenda mahala pa anasa, unajikuta unavua nguo, unajikuta unajikojolea mbele ya watu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni amali ya sheitani. Pombe gani? Hapa duniani. Lakini tunashangaa mbona Mungu siku hiyo, Mungu anasema siku hiyo atawaletea watu pombe, mito inayotiririsha pombe, na huku tunaambiwa pombe ni amali ya sheitani.
Mito inayotiririsha pombe.
Ni watu kutokufahamu.
Okay.
Kumbuka tulisoma kwa Isaya kwamba mambo yatakuwa mambo mapya, yaani watakachopewa huko kitakuwa ni kipya tofauti na kile cha zamani.
Okay. Ndio. Okay.
Unaona bana, tusomee Qur'ani katika simu yako,
Qur'ani ngapi?
tusomee Qur'ani 78:36.
78:36 Qur'ani.
78:36.
36. Malipo kutoka kwa Mola wako mlezi, kipawa cha kutosha.
Tupe ufafanuzi wake.
Hii sina ufafanuzi.
Anasema 36 ufafanuzi wake, dini ya Uislamu inathubutisha raha mbili za ahera, raha ya roho na raha ya kiwiliwili.
Naam.
Raha ya roho ni radhi ya Mwenyezi Mungu atakayowapa waja wake wema na yaliyo kama haya, na raha ya kiwiliwili ni kama hii aliyotaja hapa na katika sura nyinginezo, kama bustani ya kufurahisha macho, wanawake wazuri, vinywewa vilio na kutosikia jambo la vileo.
Vileo.
Hapa ameandika vinywewa vileo na kutosikia jambo la kuudhi na kama haya.
Sawa. Twende, kuna neno angalizo.
Angalia, vileo vimekatazwa ulimwenguni kwa sababu ya madhara yake ambayo hayatapatikana katika vileo vya ahera.
Unaona bana, yale madhara ya vinyeo vya hapa haitakuwa ndio vya akhera. Bimaana vya akhera itakuwa ni vinyeo vizuri ambao havina madhara ya kama madhara ya hapa. Tusomee 33. 37 44.
37:44. Sawa. Qur'ani 37:44 anasema, 44 anasema, wako juu ya kitanda, viti vya enzi vya fahari, wamekabiliana, wanazungumza, wanazungushiwa glasi yenye vinywaji safi vyeupe vyenye radha kwa hao wavinywao.
44.
Kwa vinywaji hivyo hautakuwa udhia wala kuondokwa na akili.
Unaona sasa, vya duniani ilikuwa ni kuondoa akili, sawa, lakini vya akhera itakuwa ni kinywaji, vileo, mvinyo ambao hauondoi akili.
Okay. Yeah. Okay.
Unasikia ndugu yangu, itakuwa ni vinyeo ambao haviondoi akili. Kwa hiyo Mungu akisema atawapa watu vinywaji, wasielewi Wakristo kwa chuki, waelewe kwa uzuri maana halisi. Vinyeo vya akhera ni vinyeo si vya mtu kulewa mpaka akili na mtoka. Itakuwa ni vinyeo vya furaha ya peponi, sio vya hapa duniani vya kumpoteza mtu akili. Hivyo ndio vilikuwa amali ya shaitani. Sasa ngoja twende kwa Yesu. Yesu naye vileo atakunywa siku hiyo.
Okay.
Tusomee kitabu cha Mathayo 27.
Okay. Mathayo 27. Sawa sawa.
Uanzie 21:3.
Mathayo 27.
Anza kwanza uanze Ufunuo 21:3 mpaka 5.
Ufunuo 21. Mstari wa 3 anasema, nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao.
21:3 hiyo.
21:3.
Twende kazi.
Naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala vilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita.
Aha.
Na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi, 5 hii.
Mpaka 5, mpaka 5 tu.
Na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama nayafanya yote kuwa mapya. Akaniumbia, andika ya kwamba maneno hayo ni amini na kweli.
Basi yatakuwa ni mapya, hayatakuwa kama yale ya zamani ya kwenye dunia. Sasa msikilize Bwana Yesu.
Okay.
Nisomee katika 26 Mathayo 29.
29 anasema, lakini nawaambieni sitakunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa mzabibu, hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu.
Rudia tena.
Lakini nawaambieni sitakunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa mzabibu, hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu.
Kileo naye atakunywa siku hiyo. Hapa ni amali ya shaitani, lakini na Yesu siku hiyo anasema atakunywa, lakini wake utakuwa ni mpya. Na ndio Qur'ani inasema itakuwa ni kilevi kipya, sio kama kile cha zamani cha kumtoa mtu akili.
Bado nina wasiwasi kuhusiana na uzao mpya wa mzabibu. Kwani uzao mpya wa mzabibu ni kileo? Uzao mpya wa mzabibu ni kileo. Yaani tuseme uzao wa mzabibu au tuseme juisi ya mzabibu ni kileo.
Soma Sefania 1:13.
Mstari wa 13 anasema, na huko utajiri wao utakuwa mateka, na nyumba zao zitakuwa ukiwa. Naam, watajenga nyumba lakini hawatakaa ndani yake, nao watapanda mizabibu lakini hawatakunywa divai yake.
Unaona bana, kwenye mizabibu ndiko kunakotoka divai.
Sasa.
Unaona bana, ndiko kunakotoka divai. Yesu akisema atakunywa divai mpya, maana yake haitakuwa ile ya kulewesha ya duniani.
Okay.
Na ndio ile Qur'ani ilisema, piga na Amosi
Amosi 5 mstari wa 11 anasema, basi kwa kuwa mnamkanyaga maskini na kumtoza ngano, ninyi mmejenga nyumba za mawe yaliyochongwa, lakini hamtakaa ndani yake.
5:11.
Ninyi mmepanda mashamba mazuri ya mizabibu, lakini hamtakunywa divai yake.
Unaona bana? Kwa hiyo kwenye mizabibu ndiko kunakotokea divai.
Na Yesu anasema divai yake haitakuwa hii ya kulewesha ya hapa inayowalewesha hapa, lakini huko peponi itakuwa mpya. Na ndio ile Qur'an inasema vileo vyovyote vitapewa huko, lakini havitakuwa kama vile vileo vya duniani vya amali ya sheitani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo katika Qur'ani vitu vinaandikwa viko sahihi, viko safi. Uelewa wa watu ndio mfinyo. Mtu unabadilisha kitu tofauti na uasilia wake, na ndio sababu hakuna hoja ndani ya Qur'ani ambayo inaweza kuwa sababu ya kuonyesha kama Uislamu ina udhaifu. Hakuna, ni uelewa mfinyo wa ndugu zetu wa Kristo. Na ndio sababu ninawaambia Wakristo, hoja zozote mlizokuwa nazo zileteni tu, tutakuwa tunazijibu, tena kwa kujibu kiufasaha kabisa, kwa ushahidi wa vitabu, hapana kwa kujibu kiushabiki. Kwa ushahidi wa vitabu kulingana na elimu. Na mtu yeyote anaona kama mimi muongo, basi anipigie aseme kwenye mtandao, KESEDEE mimi nakuomba. Anaweza kumwambia hata simulizi, umwambie KESEDEE nataka tufanye naye mdahalo, mimi nitakubali, mimi niko tayari. Kwa yeyote yule anayetaka mdahalo na mimi, basi atangaze, mimi niko tayari. Unaona bana, mimi niko tayari. Usibaki tu kwenye mtandao, sijui nini, sijui nini. Yeyote. Mimi mapasta wengi siwajui. Kwa hiyo wale wenye kunisikia mimi wananijua mimi, basi wanitafute na watangaze, mimi nataka mdahalo na wewe KESEDEE, tuzungumzie mada kadhaa, mada kadhaa. Tutapanga tu mimi na wewe tujue mada gani tunaweza tukazungumzia, ili tujue kama tunaweza kupanga sehemu ili tusimamishe mdahalo wetu. Ndio uoneshe kama mimi sijui, mimi nikuoneshe kama we haujui na unapotea. Na nina uhakika kabisa hakuna ambaye anaweza kuwa na uwezo wa kuthibitisha upotevu wa dini ya Kiislamu, hakuna. Lakini Waislamu na wahadhiri wote wana uwezo wa kuthibitisha upotevu wa dini ya Kikristo. Hakuna dini ya Mwenyezi Mungu itoa Ukristo, hakuna. Ni vitu vimetengeneza na watu wa magharibi wakawaletea watu kwamba hii ndio dini ya haki, kumbe ni upotevu ulio wa hakika.
Sawa sawa.
Basi hapo nimemaliza simulizi. Kama kutakuwa la kuongeza unaweza kuongeza.
Namba ya simu.
Nafikiria namba ya simu ni kama ile ile, pakiwa la kuongezea au la ushauri, we Muislamu unaweza ukaongezea. Kama una maoni basi unipige kwenye namba yangu ya kawaida, unipigie kwenye namba yangu ya kawaida. Kwanza unatia alama ya kujumlisha, unatia 255, kisha unatia 7 62 41 61, kisha unamalizia na 69. Utanipata kwenye WhatsApp. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kama umetembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.